Aya, nawashukuru wanawake kitovu, kiungo, kitovu, kiungo. Wanawake, Chief Medical Officer, meneja rasilimali watu, mganga mfawizi, wageni wetu wa MEWATA, wafanyakazi wanawake bandari ya Dar es Salaam na makao makuu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari za asubuhi. Niwakaribishe bandari ya Dar es Salaam na hasa kwenye kituo chetu hichi cha afya cha bandari ya Dar es Salaam kuja kufanya moja ya tukio la kuelekea kwenye sherehe kubwa kabisa za siku ya wanawake duniani. Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Mrisho Selemani Mrisho, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, na pia naweza nikasema nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Moja, kwanza niwapongeze wote walioandaa matukio haya muhimu ya kiutu, ya kibinadamu kuelekea siku au kilele cha siku ya wanawake duniani. Kwa wasiofahamu, mnaweza mkasema siku ya wanawake duniani imetokeaje au imefikiaje hapo ikaweza kusherekewa kila mwaka inapofika mwezi Machi na hasa tarehe 8. Kidogo ukiangalia historia unaona zile movement za akina mama duniani, sio jana wala juzi. Unaenda mwaka 1908 wanawake 15,000 Marekani wanafanya movement za kutaka usawa wa haki kwa akina mama ambao ukiangalia moja, muda wao wa ufanyishwaji kazi ulikuwa mrefu. Maana yake ulikuwa unaenda kuharibu hadi afya zao. Mbili, ujira mdogo, unafanya kazi kubwa masaa zaidi ya 24, unacholipwa hakieleweki. Lakini pia hata ule ukosefu wa fursa na nafasi katika jamii, wanawake wameanza. Ndio maana nakubaliana na hiyo spirit, huo moto wa leo, wanawake umesahau, wanawake ni kiungo cha mafanikio. Wakawa wanaona kabisa ipo haja ya wanawake hao wachache kuanza movement za kudai haki za kiutu. Historia imeenda hivyo. Sasa sio wakati wake hapa, yawezekana tutakuja kuzungumza siku ya kilele, lakini imeenda hivyo mpaka UN inaona sasa upo ulazima wa kuikumbuka siku ya wanawake au kuiweka kwenye kalenda hiyo duniani, sio kusherehekea, kukumbuka au kuendelea sasa kukumbuka michango ya wanawake waliotengeneza hiyo platform, ambao leo hii unaweza ukamuona meneja rasilimali watu yupo kwenye management, au unasemaje? Hiyo imekaaje? Leo tunasikia sera za nchi kwamba lazima fursa za uongozi ziwe sawa 50-50, sio? Yote ni matokeo ya watu fulani. Tuwatizama hao watu wa historia, kina mama hao, kina Clara, Zetland, si ndio? Unawatizama huko na movement zikasambaa duniani kote kwamba lazima tuwe na struggle, lakini muhimu zaidi kuona sasa wanawake wanakuwa na hiyo fursa. Sasa huwezi ukabakia tu kwenye hizo movement. Nachobakia katika nchi kama zetu au katika maeneo kama haya tunayoyaendesha ni kuangalia hizo platform na sera zetu zimekaaje za kuhakikisha kwamba tuna observe haki ya kila mmoja au fursa ya kila mmoja bila kuangalia hizo jinsi. Ndugu zangu, nimealikwa hapa kwenye kituo chetu kwamba tukiwa tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani, sisi kama Bandari ya Dar es Salaam kupitia akina mama, kupitia wafanyakazi wanawake, wameandaa hayo matukio na wamekuja kwangu several time kuona tunajipangaje na hayo matukio. Na sisi kama management hatukusita kusaidia hizi harakati kwa sababu malengo yake ni kusaidia jamii na wanawake kwa ujumla. Niwaambie tu wasiofahamu, Bandari ya Dar es Salaam ambayo mimi naiongoza ina wafanyakazi takriban 1700 kama na 20 hivi. Ukitizama idadi ya wanawake inakuwa hivi sasa tupo zaidi, wapo zaidi ya 400, sio? Yeah, wapo zaidi ya 400 na kitu kama sikosei, si ndio? Ni kama asilimia 27 au 30. Inakuwa na moja ya jambo ambalo linatazamwa vizuri ni huo usawa. Na hawaishii tu kwa maana ya idadi ya wanawake, lakini hata kwenye zile nafasi muhimu wapo katika nafasi hizo muhimu hasa za maamuzi. Niendelee kusema kwamba tunathamini sana mchango wa wanawake kama management ya Bandari ya Dar es Salaam, kama management ya TPA. Ukienda kwenye maeneo mengi ya operation huko chini, si kama mitazamo ya zamani kwamba kazi hizi zinafanywa na mwanamke, hizi zinafanywa na mwanaume. Ukienda chini magoti wadi kule, reach stacker, forklift, unawakuta kina mama wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza kwamba we are moving. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Na sisi tunaendelea kutoa huo msukumo wa kuwapa fursa akina mama kuweza kuonyesha vipaji vyao na uwezo wao mkubwa katika kuleta hayo mafanikio ya bandari hasa ya Dar es Salaam. Leo hii tukizungumzia mafanikio makubwa ya bandari ya Dar es Salaam, huwezi kuacha kuwazungumzia akina mama wa bandari ya Dar es Salaam. Siongozi makao makuu, kwa hiyo mtu wa makao makuu asijisikie vibaya. Yeye kule inawezekana yupo atakayewazungumzia, lakini tunathamini mchango wa wafanyakazi wanawake, na sisi tutaendelea kutengeneza hayo mazingira sawia ya kuhakikisha fursa na usawa unatolewa. Niseme kwenye upande wa afya, daktari amezungumza kwamba mtaji namba moja sio zile equipment tulizonazo wala sio miundombinu ile tulionayo kule chini. Mtaji namba moja ni ile human resource ulionayo ikiwa kwenye afya bora. Sasa hata hapa tulipo hapa, sisemei sisi tuliopo sasa, hata wazee wetu waliona kuna umuhimu wa kuwa na facility ya namna hii hapa ndani ya bandari. Kwa nini? Kwa sababu usipokuwa na wafanyakazi wasiokuwa na afya bora, maana yake kazi zako zitadorora. Tukiwa tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani, Bandari ya Dar es Salaam na makao makuu kwa kushirikiana na makao makuu wameanza hili zoezi la upimaji afya. Nikubaliane na daktari hapo kutoka MEWATA kwamba next time mtalicomprise pia na akina baba, ila akina baba huwaga wanakimbia kwenye hiyo kitu uliyoisema. Na hapo nadhani swala la elimu linatakiwa, hasa ukizungumza ule ukaguzi wake unavyofanyika, basi balaa linakuwa kubwa kweli kweli.
Lakini mmeanza na hili tangu siku ya Jumatatu kuangalia saratani inayoathiri sana kina mama, saratani ya mlango wa kizazi. Leo tumepata temu mpya, sio shingo ya kizazi, lakini saratani ya matiti. Kwetu sisi kama management ni faraja kubwa, kwa sababu itatoa fursa sasa ya kuona namna gani tunaweza tukawahudumia wafanyakazi wetu vizuri. Niwahakikishie wageni wetu, katika kitu ambacho management ya TPA inakizingatia sana ni swala la afya. Hawa wafanyakazi unaowaona hawa, waulize wao huduma zao wanazipata wapi? Wanapata huduma katika vituo bora kabisa Tanzania hapa. Kweli sio kweli? Kwenye maeneo ambayo wengine hawawezi kwenda, sisi tunawafacilitate wanayafikia. Katika eneo la afya, narudia tena, kwa wafanyakazi wa bandari ya Dar es Salaam, wafanyakazi wa TPA kiujumla, lazima tumshukuru mkurugenzi wetu mkuu. Amefanya mapinduzi makubwa sana. Kuna maeneo hapa hatuwezi kusema, inaweza ikawa kama promotion, lakini wanaenda. Mbona hamtaki kusema? Wanafika pale. Zamani ilikuwa unapita nje kule ukifikiri kwamba watu fulani fulani ndio wanaostahili kwenda, lakini sisi tumefacilitate hiyo, wanafika vizuri. Na hivi sasa pia kuna very good arrangement hata kuifikia hospitali ile kubwa katika zile idara zake zote, wakawa na access ya moja kwa moja bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo katika eneo hilo pia niwafikishie, na mimi pia niendelee kuwatia moyo akina mama kwamba management itaendelea kuobserve swala zima sana la afya za akina mama. Nimesikitika kidogo kusikia taarifa kwamba tangu tuanze hiyo siku ya Jumatatu mpaka sasa hivi tuna idadi ya akina mama 30 walioweza kufikiwa. Jamani, tuwe serious sana na hizi kazi. Narudia hapo. Idadi ya watu 30, kina mama 30 waliofikiwa, hiyo ni idadi ndogo. Na mimi niseme kama ni kampeni ya matangazo imefanyika sana kwenye vituo hivi. Niwaombe wafanyakazi ambao mimi nawaongoza, hebu twendeni tukahamasishane. Hata ikiwezekana basi tuseme bwana mkurugenzi katangaza kaposho, ukienda kupimwa kule na kaposho. Au unasemaje Shari? Labda waje, kwa sababu kama tuna wanawake zaidi ya 400 alafu tuna wanawake 30 ndio waliofikiwa, basi kidogo hii haipo vizuri sana. Kimahesabu haijakaa vizuri. Kwa hiyo wito wangu ninaomaliza nao, moja, twendeni tukawaambie au wale walioko hapa sasa wasiondoke. Hiyo imekaaje? Huko mnanisikia? Wale ambao wamefika sasa leo hapa, hebu wote kwanza wapite kwenye hiyo check up ili tuhalalishe sasa zoezi hili limepata mafanikio la kuwafikia wanawake wengi zaidi. Na hilo mliwekee mkazo kwa sababu ni fursa chache sana. Huwaga tunafanya kazi kubwa sana ya kuchukua madaktari bingwa wanakuja hapa kufanya check up mbalimbali, lakini idadi ya watu wanaojitokeza si kubwa. Huna sababu ya kuogopa, kwa sababu tatizo likianza kufahamika mapema, basi namna ya kuliendea pia linakuwa na unafuu wake kuliko kuliacha likiwa kubwa zaidi. Tuna historia ya akina mama au wafanyakazi wetu tuliowapoteza kwa kudharau matukio ya namna hii. Baada ya kusema hayo mengi, niendelee kusisitiza tena, sisi kama management tumebariki hizi kazi ziendelee kuelekea siku ya akina mama duniani. Kwa hiyo nitamke rasmi kwamba shughuli za upimaji pamoja na shamra shamra zile za kuelekea siku ya wanawake duniani nimezizindua rasmi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu na nimezibariki, na kama kuna lolote la mkwamo, sisi tupo kusaidia hapo kutatua huo mkwamo. Nawashukuru sana.